Bana, safi kabisa. Naona uko na mwenzako hapo.
Ndio baba.
Yeye ana huzuni, wewe una nini? Furaha ama umeungana naye kwenye huzuni?
Sina furaha na huzuni na huzuni na inailaumu Simba.
Kwa nini hasa unailaumu klabu ya Simba?
Simba wamerelax kwa sababu Simba hii hata Simba bingi shinda siku ya leo. Simba walikuwa wamerelax kwa sababu wamewawini watu kule kwao. Unampiga mtu nyumbani, anakuja hapa kwetu, baada ya kumkazia mtu tutoe hata suluhu au tufunge hata goli moja. Tunaingia kipindi cha pili, tunaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kama hii Simba ingekuwa labda tunacheza ugenini, ningesema vyumba vya kubadilishia nguo tumewekewa dawa. Lakini kwamba hapa ni kwetu, nani katupulizia dawa? Hakuna. Watu wanakuja miguu mizito, watu wana relax, wanampa shida Aishi Manula, aonekane Aishi Manula sio golikipa. Mabeki yeye Shabalala naye simuelewi, ile tunzo sijui ya mchezaji bora sijui beki bora imempa kiburi, namuona naye miguu mizito. Yaani naona timu tulitegemea biashara ya kwenda, naitegemea si timu nani Yanga sasa hatujafika, na Azam nao wametolewa, tukamtegemea hapa Simba, hatutoki masomaso. Mimi ingia leo naishangilia Simba, nimeshangilia kweli kweli kwa sababu ya mke wangu. Umeona? Nimeshangilia kweli kweli, siongee mimi kiunafiki.
Tuko wengi.
Sio au sio?
Tuko wengi Yanga.
Sijashangilia kinafiki. Nimefurahi Simba leo nikasemaje mtu leo anapigwa. Au sio? Simba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa Simba akiwafunga hawa tunabaki tunachekana wenyewe kwa wenyewe. Ila hawa akiwafunga watu kule tunasemaje Tanzania tumewafunga Botswana. Asemi Simba imefunga Botswana, Tanzania leo tumeshinda. Sasa leo Ahali akisikia Simba kafungwa afu na timu hii. Ahali anasema, "Hey, Simba alitubahatisha. Mbona sisi alitupiga goli kimoja pale kwa Mkapa toki mtu." Sasa watu kwa Mkapa toki mtu. Watu wanatoka, sio mtu, watu wanatoka. Hii wapi na wapi? Mimi sina kuongea, moja mke wangu.
Bwana mama, habari?
Safi, asante sana.
Pole bwana. Na huzuni kweli kweli. Wewe unaona wapi watu wamekosea?
Yaani kiukweli Simba game waliidharau. Walivyoona kule wameshinda, wakaja huku watajiamini kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, tutawafunga. Kweli walifunga goli moja. Kipindi cha pili kama wamelewa, hakuna kitu. Kule nyuma kule watu wanapita, umeona eh? Wanafunga magoli yani ya kijinga, mtu anarusha tu goli, umeona? Mabeki hawaeleweki, striker hazieleweki. Kiukweli mimi nimeumia. Yaani nimeumia kwa Simba hii. Mimi nilisema mapema, kwa Simba hii klabu bingwa tunatolewa mapema. Tena nilimwambia mume wangu kama ana kumbukumbu,
Alisema klabu bingwa unatolewa mapema. Hata mimi niliongea pale kwamba klabu bingwa Simba anakwenda anarudi. Ila mimi nataka niongee neno la mwisho kwa upande wa watu wa Simba, neno la mwisho. Tukae njiani, tujitahidi kumzuia Mwijaku asivue nguo. Maana Mwijaku atatembea uchi Dar es Salaam kubwa hii. Kwa sababu Mwijaku alisema Simba akifungwa, akitolewa mashindano haya, Mwijaku kasema Simba akifungwa mimi natembea uchi. Kwa hiyo mimi naomba watu wa Simba wote wakakae njiani wamzuie Mwijaku asitembee uchi, sio vizuri. Asionyeshe utupu wake, sio vizuri kabisa. Mwijaku tunamuomba, na hii katika mambo ya mipira usiapie kupitiliza. Huu ni mpira, una matokeo yote matatu: kufungwa, kudraw, kushinda. Kwa hiyo usiapize kwamba mimi timu fulani ikishinda mimi natembea uchi. Hilo liondoe. Mwijaku ajifunze mpira. Kwanza mpira usimsemee mtu mmoja mmoja ukamwambia hadi familia yake kwamba mama yake, baba yake, watoto wake, usimwongelee mtu hivyo. Mimi hapa namsema Boko, simsemi mtoto wa Boko. Mimi hapa namsema nani Mkude, simsemi familia ya Mkude. Sio vizuri kumtaja mtu na familia yake. Kwa hiyo aache kumwambia Manara sijui familia yake, mkoto wake nini, na usijiapie kupitiliza. Huu ni mpira. Anaweza akapigwa mtu saba. Hizi hizi nilikuwa nasema kila siku. Simba anaweza akafungwa tena Mtibwa saba hapa hapa. Mpira ndio unavyokuwepo. Sasa usiseme kwamba eti Simba akifungwa mimi natembea uchi mtaani. Hilo kwanza Mwijaku, mimi naomba twendeni katika maduka yote ya Vunja Bei tukamzuie Mwijaku leo asitoke kwa sababu atatoka uchi. Na Mwijaku mpaka sasa hivi nimesikia mtu kwamba yuko Magomeni Mapipa ameshavua nguo. Sasa naomba watu wa Simba hapa wawahi haraka kwenda kumzuia Mwijaku. Mimi sina neno ndugu yangu.
Mama, la mwisho unaiambia nini klabu ya Simba?
wajipange. Wajipange, mchezaji wenyewe kama ndo huu, hata ubingwa hatupati. Mwisho wake tutakuja kuchukua nafasi ya 4, nafasi ya 3. Yanga iko vizuri. Ukiangalia Yanga, ukiangalia na Simba, Yanga iko vizuri. Umeona? Kwa hiyo wao wasivyojiangalia, sisi mashabiki tunakuja kuumia. Haya, asante.